Ya Soba FC imefanikiwa kuibuka mabingwa wa kombe la mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam katika michuano iliyoshirikisha timu za kata ya Vijibweni manispaa ya Kigamboni baada ya kutoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao Soweto FC. Taarifa kamili hapa.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa fainali hizo, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema dhamira ya kuanzishwa kwa mashindano hayo ni kutengeneza timu ambayo itaiwakilisha kata ya Vijibweni kwenye mashindano ya ligi ya mkoa itakayohusisha timu kutoka wilaya zinazounganisha mkoa wa Dar es Salaam.
Tunataka kwamba tuone wachezaji wakitoka katika kata yetu ya Vijibweni. La kama mtaamua, tunataka kuona timu isikose kuchukua ndondo watano tu kwenye ligi inayokuja. Kwa sababu moja, zawadi zinaongezeka.
Upande wake mbunge wa jimbo la Temeke Abdallah Mtolea amesema timu kutoka katika wilaya yake ya Temeke zimejiandaa vizuri na kwamba zitasubiri kwa hamu kuanza kwa michuano hiyo, ambapo amejinasibu kwamba timu zake zitaibuka kuwa mabingwa.
Hakikishie kwamba timu zangu nitazileta na tunaanza maandalizi kuanzia leo. Kwa hiyo kama kuna watu hapa wanaendelea kulalamikia goli, waendelee kulalamikia. Mimi nawaleteeni timu zije ziwafundishe mpira. Sisi tuko vizuri na tutakuja kuwaleteeni burudani.
Bingwa wa kombe la meya, mbali ya kukabidhiwa kombe, pia amepata zawadi ya mbuzi na seti ya jezi. Rajab Chwaya, Channel 10.